Wasallam hapa ananukua hadithi ya Mtume ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Allah yanasema, ana inda dhanni abdi bi. Haya ndio maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi nipo pamoja na dhana ya mja wangu kwangu. Hili ndiyo tamko lenyewe. Wewe unaweza kusema katika riwayatun bil maana, unaweza ukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa ma'a dhanni abdihi, kwamba yeye Allah yuko pamoja na dhana ya mja wake. Kuna tofauti eh? Hamna tofauti, ujumbe ndio ule ule, sawa sawa. Lakini kwenye Qur'ani huwezi kusema hivyo. Kuipokea Qur'ani, kuileta Qur'ani bil maana hauwezi. Qur'ani inahitaji lafdhi lenyewe, tamko lile lililopo kwenye Qur'ani. Qul huwa Allahu ahad, huwezi kusema qul huwa Allahu wahid, ingawa ahad na wahid ni maana moja. Huwezi kusema qul huwa Allahu wahid ukaleta kwa neno mbadala ya neno lililoandikwa mle, haram. Na ukifanya hivyo umekufuru na umetoka katika Uislamu, wewe kafir. Umeelewana eh? Sasa hii ni hadithul qudsi, maneno ya Allah ambayo hayapo kwenye Qur'an, ni hadith. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu kwangu. Mwanadamu unatakiwa umdhanie vizuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhana zako zote ziwe katika namna nzuri, katika jambo lako lolote lile la dunia au la akhira. Unataka kufanya biashara, lakini unaenda kabisa sasa, hii biashara hii mimi nitafeli, sijui kama nitafanikiwa. Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe mja wangu, sikuangushi, kweli nitakufelisha. Sawa eh? Si umemdhania Mungu kwamba atakufelisha? Umemdhania Mungu kwamba atakudondosha kwenye biashara? Allah yuko pamoja na wewe katika dhana yako kweli. Imeingia ugonjwa wa macho, ukikaa hivi ukimtazama fulani sasa, yule madhali ana ugonjwa wa macho, mimi sitoki, sijui kesho kama nitaamka mzima. Allah hakuachi, asema mja wangu sikuangushi, niko pamoja na wewe katika hilo. Sawa sawa eh? Unampeleka mtoto shule, na hakika kwa sababu kwanza hili jambo linakuathiri wewe mwenyewe kisaikolojia, linakuvunja nguvu katika uwajibikaji, linakuondolea juhudi, linakuvunja hamasa. Hivi vitu ndo vinaenda vinakufanya ufeli. Sawa sawa. Mwamini Mwenyezi Mungu, jenga dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, tazama mwaka wa tisa toka kupewa utume, akiwa katika ardhi ya Makka, Makureishi wakafanya mikakati na mambo mengi sana ya kumuumiza Mtume, mazito, mipango mbalimbali, vitendo vibaya vingi kabisa, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua aende Taif, yaltamisu nusra min Bani Thaqif, kwenda kutafuta nusra kwa kabila la Bani Thaqif, mji wa pili wa Makka. Kaenda mpaka kule akiambatana na mmoja katika masahaba zake Sayyidina Zaid, lakini alichokutana nacho kule kikawa ni tofauti. Watu wa Taif wakawa wabaya zaidi, wakamtukana, wakamshambulia, wakamfanyia kila aina ya ubaya, mpaka wakampiga na mawe. Faadmau, Wakamtoa damu, damu ikamwagika. Akaona hapana, ngoja nirudi tena Maka. Anarudi Maka, njiani Sayyidina Zaid anamwambia Mtume, ya Rasulallah, ataudu ila Makkata waqad akhrajuk, unarudi tena Maka, wao jamaa wamekufanyia mambo mabaya ambayo yamekufanya utoke. Watu wa Maka wana nia mbaya zaidi pia kwako, mikakati yao unaiona, wamekukaba, wanakumwagia vinyesi, wanakufanyia kila aina mabaya. Vipi tena unarudi Maka? Kwa nini usifikirie labda kutafuta eneo lingine la kwenda kufanya kazi ya dawa? Unarudi tena Maka? Mtume anamwambia Sayyidina Zaid, inna Allaha nasirun nabiyahu, Mwenyezi Mungu atamnusuru mtume wake. Turudi, sio jukumu lako. Mimi nina nia, nina dhana njema, nadhani vizuri kabisa kwamba lolote watakalotaka kulifanya wale watu, Mwenyezi Mungu ataninusuru tu, halitafanikiwa hilo. Umeelewa? Hii ndio husnu dhanni billah, athiqatu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu hafeli, Allah ashindwi, ashindwi. Na mwanadamu kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye Allah ndiyo kila kitu na hana anachoweza kushindwa kwako. Kuamini hili, fahuwa rasul mal, huu ndio mtaji wako wewe wa mafanikio katika dunia na akhira. Amini kwamba Allahu qadir, Mungu wangu mimi ni mwenye kuweza, hajawahi shindwa, nitashikamana na yeye na nitafanikiwa. Allahu Razzaq, Mola wangu ndio mwenye kutoa riziki. Bosi amefurahi au hajafurahi, sitaweza kufa na njaa. Haya yanamjenga mtu kimaanawia, yanamtoa mtu hata katika ule utumwa wa watu. Kuna watu wanashindwa wakati mwingine hata kufanya jambo la kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu bosi wangu mkali sana, hataki kabisa kusikia sikia mambo ya dini dini, mambo ya nini. Kwa hiyo yeye hata akienda ofisini kuvaa kofia anaogopa. Ukimkuta kidevu chake cheupe, vipi bwana yeye, mbona sunna angalau kidevu mbona kimekuwa hivi shekhe, mtoto wa kiume? Ah bwana, si ofisini kwangu bwana, bosi akikuta umeweka ndevu namna hiyo huna kazi. Habibi, wewe ndo Mungu wako eh? Kwamba kila kitu unafanya kile kinachomridhi yeye, hata kama kinamkera Mwenyezi Mungu, umekuwa mtumwa wake. Sawa sawa. Sasa haihitajiki hivyo, tutengeneze thiqatun billah, kumwamini Allah na kujifungamanisha na yeye. Na Allah kwa kadiri vile anasema yuko pamoja na dhana yako kwake. Kwa hiyo haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko pamoja na dhana ya mja wangu kwangu. Wa ana ma'ahu, na mimi niko pamoja naye idha dhakarani, pale atakapokuja kunitaja mimi, atakaponitaja katika jambo lolote, mimi niko pamoja naye. Tutengeneze dhana njema kwa Allah bas. Ukitengeneza hili, maana yake hakuna litakalokushtua katika maisha yako. Ukiwa na hii dhana anayoisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake hata linalokupata lolote lile kwako utalibeba, fahuwa lisalihi, kwamba hili ni kwa maslahi yangu, limenitokea hili kwa maslaha yangu. Sawa? Ukiwa na hili jambo Husnu dhanni billah, ukiwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, utakavyokuwa ukiishi kwamba lolote litakalo kupata katika ulimwengu hutalitazama ni baya, lolote utalitazama kwamba lililonipata hili ni kwa maslahi yangu mwenyewe, Allah amenipa kwa maslahi yangu. Sawa sawa, eh? Umepatwa na ugonjwa wa macho mathalan, umeshindwa kwenda hata ofisini, sema alhamdulillah, Allah amenipa ugonjwa huu kwa maslahi yangu mimi mwenyewe. Huenda ningeenda ofisini leo kungetokea janga na mimi ningeathirika nalo. Sawa? Chochote kile, tengeneza husnu dhann billah, na ukifanya hivyo, alhamdulillah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kama anavyosema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, nyinyi hamjui, hamjui. Unaweza baadhi ya wakati ukawa umepatwa na janga au umepatwa na tatizo, ukaona kwamba hilo lililokupata ni tatizo, kumbe Allah amekunusuru na lililokuwa kubwa zaidi ya hilo. Tumeelewana eh? Sisi tunalima. Kipindi hiki ni kilimo cha mpunga, wanapanda mashamba ambayo nimekodi hivi sasa yana maji mengi kwelikweli, mpaka sasa sijapanda wala sijalima bado. Mashine za kulimia zinaingia zinashindwa kufanya kazi, maji mengi. Mdogo wangu anayesimamia kule analisikitika, anasema sijui kama mwaka huu tutapanda bwana, sijui. Nikamwambia mdogo wangu, hili alilotupa Mwenyezi Mungu hili lina maslaha na sisi hili. Lina maslaha gani bwana? Tutalimaje sasa? Nikamwambia hili lina maslaha na sisi hili. Allah kuna kitu anatutakia sisi kwetu sisi cha mafanikio. Hili lina kheri na sisi kubwa sana. Tumdhanie Mwenyezi Mungu ametuokoa na jambo. Leo ananipigia simu leo kwamba kaka, hatari huku. Vipi? Watu wote waliopanda wanalia hivi sasa. Naambia kwa nini? Sema mvua imenyesha juzi na jana, maji yamejaa, mashamba yote yamefurika. Waliopanda hivi sasa wanalia, watapata wapi mbegu nyingine? Na mbegu mpunga waliopanda umekufa wote, umefunikwa na matope, mafuriko. Nikamwambia si maana mimi nimerudi jana. Naambia juzi simekuambia mdogo wangu usilie. Hili Mwenyezi Mungu ndo katupa sisi, ndo lina maslaha na sisi. Sema da, kweli shehe, mmeona mbali sana. Nikamwambia sio nimeona mbali. Kwa hiyo watu wote ambao hawajapanda mpaka hivi sasa waliokuwa wanalia, kila mmoja anasema da, alhamdulillah. Maana yake ungepoteza mbegu, ukipanda mbegu hivi sasa baada ya wiki 3 ndio inafaa kupandwa. Wiki 3 mbele maana yake unahesabu mwezi wa 3. Mwezi wa 3 kilimo cha mpunga, mwisho mwezi wa 6 tu. Mwezi wa 4 wa 5 maji yanakatika. Umekufa maana yake. Sawa sawa, eh? Nikamwambia Mwenyezi Mungu anasema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah anajua zaidi, nyinyi hamjui. Kila linalokupata sema alhamdulillah, mdhanie vyema Mwenyezi Mungu kwamba Allah kuna jambo umeniokoa nalo. Sawa sawa, eh? Sasa ukitazama tu zile gharama za kawaida, kulima, kuvuruga lile shamba 150,000 sasa hivi. Wale wanaoenda kuatikia ile mbegu 150,000 hivi sasa. Umepanda eka 10. Eka 10. Milioni 3 hiyo. Alafu yote imepotea. Alafu hata mbegu huna. Umekufa. Tumeelewana? Kwa hiyo tengeneza dhana njema na Allah katika maisha yako, katika kila linalokukuta, kila janga linalokukuta, sema Allah kuna kheri ameikusudia ndani ya hili jambo.
Kuna maslahi fulani Mwenyezi Mungu ameniletea ndani ya hili jambo, lakini mimi kwa ufahamu wangu mdogo siyaoni wala siyajui. Allah kwa huo uelewa huo, kwa hiyo imani, Mwenyezi Mungu anasema yuko pamoja na wewe katika dhana yako. Umemdhania vizuri, atakunusuru, kuna kitu atakuonesha katika hilo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hadithi hii Al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu kwangu. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, nami ni pamoja naye pale anaponitaja. Ukimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jua unapomtaja Allah pale yuko pamoja nawe. Fa in dhakarani fi nafsihi, mja wangu anaponitaja katika nafsi yake, amekaa mwenyewe peke yake akaanza kunitaja, ya Allah, la ilaha illa Allah, subhanallah, dhakartuhu fi nafsi, nami namtaja katika nafsi yangu. Sawa sawa, eh? Wa in dhakarani fi mala'in, na akinitaja mja wangu katika kikundi, amekaa pamoja na wenzie akawa ananitaja, dhakartuhu fi mala'in khairin minhum, nami nitamtaja katika kikundi bora kulikoni kikundi hiko alichokusanyika nacho yeye. Wewe umekaa hapa na sisi na nani, wanadamu sisi wenyewe tumekaa tunamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu naye anatutaja mbele ya kundi la malaika watukufu kule mbinguni. Kundi lile ni bora kuliko ni kundi hili. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tutengeneze dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, eh? Hata mtoto pia, una mwanao unaona ana matendo ya ajabu, usishindwe, ongea naye tu, kaa naye wakati wote. Usiseme ishashindikana huyu. Ukisema ishashindikana utajitenga naye. Ukijitenga naye ndo umemteketeza, amepotea kabisa. Shule mtoto hivyo hivyo, hana uelewa, unalipa ada mamilioni ya fedha, mtoto anakuja na sifuri, anakuja na hivi. Kaa naye, usimkatie tamaa. Kunahitajika tuition, mweke tuition. Mwalimu huyu sio mzuri, haeleweki, tafuta mwalimu mwingine. Alafu naamini kabisa Allah atamfungua tu huyu huyu, ipo siku tu. Lakini ukisema da, huyu bwana ndo basi tena, maana yake utamwacha yule mtoto, na kule kumwacha ndio Allah anasema hiyo dhana yako hiyo ndio itaenda kutokea kile unachokidhania. Sawa sawa. Watoto hawa kuna wakati hivyo hivyo unaweza kuona mtoto anaanza kudokoa dokoa, amini kwamba ataacha hii tabia, pambana na hilo, huku ukiamini unamwombea na Allah na unafanya jitihada zote kwamba ataacha huyu. Sawa. Huku unatizama zile asbab kwamba mtoto anaanza wizi, usimpige peke yake tu, ongea naye, baba, vipi hii tabia ulioanza nayo hivi sasa, shida nini? Kwa nini unaiba? Kabla ya kumpiga. Ndio usulubu wa kukataza targhib kabla tarhib. Kwanza tumia maneno mazuri, njia nzuri, njia rafiki, kabla ya kutumia vitisho. Kaa naye kwa upendo, baba, tatizo lako nini? Hela ninayokupa ya kwenda kutumia shule kidogo? Ehe. Shida nini? Atakwambia. Nakuwa wewe msikivu bwana. Sawa? Usimtafsiri mtoto kwamba ana tamaa. Tuwe makini na hili. Mimi mwanangu anasoma shule, anasoma Yemen pale UICC, mtoto changu cha kiume. Kaja, baba, baba, la ile hela unaonipa sasa hivi haitoshi ile. Na baba, haitoshi kwa nini? Kwa nini haitoshi? Vitu vyote vimepandishwa bei hivi sasa.
Kachori tulikuwa tunanunua 300 ile sasa hivi 700. Ice cream ile sasa hivi 100 ngapi sijui. Kwa hiyo ile hela haitoshi. Haitoshi. Jiridhishe kweli. Fuatilia. Ukuta kweli haitoshi, usiendelee kumpa 300 yako ile ile, hapati kitu. Hataishia kukaa nayo tu ile hela. Utamfanya sasa aanze kufikiri kutafuta mahala pa kuongezea. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tumia hizo uslubu, kuwa rafiki na mtoto, sikilizana naye. Limetokea tatizo fulani, anza kukaa naye kwanza. Shida nini baba? Juu ya hivi na hivi na hivi na hivi. Tatua hilo tatizo. Ukiona sasa kuna hali isiyokuwa ya kawaida, kwamba vile asbabu zile zote na bado kumetokea hili tatizo, hapo ndo utaanza kutumia njia zingine. Lakini wakati mwingine pia tatizo linakuwa humu humu ndani, linakuwa ndani kwamba mtoto ameanza kuchukua chukua hela. Shida nini? Kumbe anaona pale imetupwa 10,000, akienda jikoni imetupwa 10,000, akienda huku hela zimekaa ovyo ovyo tu. Unamraghibisha, unamtamanisha mtoto. Kwa nini unamtamanisha mtoto namna hii? Ongea na mwenzio, anasikiliza, sitaki hizi hela zinasambazwa sambazwa hivi. Tafuta sehemu ya kuhifadhi hela zako. Sawa? Haya yanatokea sana. Kwa hiyo unatazama hizo njia zote, alafu unaweka dhana njema kwa Allah. Allah atamrekebisha huyo. Hela inawekwa sehemu yake ya kawaida, sehemu nzuri, shuleni kule mahitaji, na hela ninayompa inaweza ikamtosha akanunua hiki na hiki na hiki, vile vya kawaida atapata hapa. Kama zamani ulikuwa unampa 1000 anapata kacholi mbili na ice cream kwa 1000. Hivi sasa haitoshi. Kiasi gani itamtosha kacholi mbili na ice cream vile vile? 1500, muongeze 500. Usimwache aanze kufikiri yeye ataipata wapi 500. Ukimpa hiyo kazi usimlaumu. Tumeelewana eh? Sasa baada ya kufanya hizo sababu zote, dhania vyema kwa Allah. Allah atamrekebisha, Allah atamlinda, atamsaidia, na huku naendelea kufanya hizo asbab. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha kumdhania yeye vibaya. Kila wakati tumdhanie yeye vyema. Lakini hili la mtu kuwa na hii husnu dhanni billah pia nalo lina mukawinati, ina vitu vya kuitengeneza, haiji yenyewe tu kwamba imetokea tu wewe una husnu dhanni kwa Mwenyezi Mungu. Hiki kitu kinahitaji kutengenezwa. Na wanasema ahlul ilm, mambo matatu yatakusaidia kutengeneza husnu dhanni billah. Kwanza, maarifatuka billah, we namna utakavyokuwa unamjua Allah. Mjue Mwenyezi Mungu, mjue kwamba Mwenyezi Mungu Qadir, ana uwezo. Jua kwamba Mwenyezi Mungu Razzaq, ndio mwenye kutoa riziki. Jua kwamba Mwenyezi Mungu yafalu ma yasha, anafanya lolote analolitaka. Sawa? Jua Allah kwa ukamilifu wake, huyu ndio Mungu ninayemwamini. Ukimjua hivyo itakuwa rahisi kujikurubisha kwake. Sawa sawa. Jambo la pili wanasema ahlul ilm, maarifatuka bin nafs, kuijua nafsi ya mwanadamu ikoje, wewe mwenyewe ukoje, kutambua kwamba mwanadamu muqassir ni mtu ambaye ana mapungufu. Sawa sawa. Kujua kwamba wewe nafsi yako inakuamrisha katika baadhi ya mambo mabaya, kisha ukaanza kupindana na nafsi yako, kushindana nayo. Shamjua Mwenyezi Mungu, alafu anza kushindana nayo. Sawa sawa, kwamba mtoto hana ufahamu vizuri wa masomo, madrasani hovyo, shule hoe hai. Jua kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza, atambadili huyu. Alafu jua kwamba nafsi ya mwanadamu ina uvivu wa majambo. Mtengenezee ratiba, mtengenezee asbabu zitakazoboresha uelewa wake, alafu pambana na hivyo vitu. Nafsi yake inaweza kuwa haipendi kusoma, mraghibishe apende kusoma. Nafsi yake huwa inachoka, nafsi huwa inachukia. Mwanadamu akichukia kitu hawezi kufanikiwa nacho na kukifanikisha. Ndio maana wanasema ashartu lasasiyu litaallum, sharti la msingi kabisa la mtu kusoma ni yeye kutaka kusoma. Ndio sharti la kwanza kabisa. Vipi mwanadamu anaweza kusoma? Mtoto vipi anaweza kusoma? Sema sharti la kwanza mtoto kuweza kusoma na yeye kutaka kusoma. Akitaka kusoma atasoma na ataelewa, mazingira hayatamwathiri. Unaweza ukamkuta mtoto anasoma katika hizi shule zetu hizi wanaita za kayumba hizi, kija kufanya mitihani hata ya taifa, yeye anakuwa top kuliko wanaosoma katika international school. Huyu kwanza yeye mwenyewe anataka kusoma. Mtoto umpeleke shule hata ulipe milioni 28, kama hataki kusoma hata ufanyeje hawezi kusoma, hawezi kufanya vizuri, hataki. Sawa? Kwa hiyo jua hizi mapungufu ya nafsi, nafsi ya mwanadamu ikoje, alafu jaribu sasa kuyatengeneza yale mapungufu, kuyapunguza na kuyaondosha na kuyaweka katika mazingira ambayo dhana ile ya kwako kwa Allah itabaki kuwa nzuri na italeta tija.